Siku hizi acha niwaambie. Eh? By the way, nyanyangu amenifunza mambo makubwa sana. Tangu nikiwa mtoto mdogo, sasa nimekuwa kitu kikubwa sana. Nyanyangu alikuwa ananiambia mambo ya madems. Yeye ndio alikuwa ameniambia vile unakatia dem.
Unasema vitu hujui.
Niwaambie hiyo mambo nilikuwa nimeshangaa. Nyanya anakuambia vile unakatia dem. Eh? Anakuambia kuja tuone mwanangu. Sijui kukatia, nikamwambia nyanya, nikamwambia ai nyanya, mimi sijui kukatia dem. Wewe mwenyewe umewahi onja kweli dem? Mimi mwenyewe sijawahi onja. Yaani nasikia tu. Nyanyangu akaniambia kesho tunaenda na wewe soko. Naenda nikutafutie dem. Na mimi sasa tuko na nyanya tunaenda na yeye kwa soko. Amebeba karungu yake hivi na kanyimbo yake hivi anatembea, tunaenda na yeye kwa soko. Ameshikilia amebeba kamfuko hivi kwa soko. Akiona demu anamuita, "Wewe kuja. Habari sisi." Na huyu ni kijana yangu. Ana ajui kukatia. Si umuongee naye. Kaambia nyanya, kwani unanitafutia demu kwani mimi sijui kukatia? Kwani si ungeacha tu niende nikamuita? Huyu nyanya akaanza sasa akaanza kisilani sasa. Akaniambia hapana, katia huyu mlima. Tukaongea na huyu msichana, tukaongea. Nyanya nikamweka huyo, nyanya akamweka huyo na mimi nikaongea na yeye huyo mrembo. Akaniambia he. Nikaona sasa huyu demu ameingia box. Jamani, acha niende kwa nyumba. Nilisweat. Yaani unashika kitu hivi. Unashika, unafinya, unafinya, unatoka kufinya, unatoka kufinya. Eh. Nyanya amenifunza maneno mengi.